Yes, ahlani wa sahlani, karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo, ni kutoe wasiwasi, nikwambie tu uko kwenye mikono salama kabisa. Hii ni Masheshe TV, the brand of East Africa, sehemu pekee ambapo tunazikusanya habari zote kutoka bara la Afrika, Ulaya, Asia na kwingine kokote, na tunaziweka kwenye meza yetu ya habari, kisha tunazisogeza kwako taratibu kwa utaratibu maalum kabisa. Habari zote kuanzia michezo, burudani, siasa, habari za kiuchumi na habari za kijamii, zote tutakuwa tunazileta hapa kwako. Cha msingi wewe kufanya hivi sasa, hakikisha unabonyeza button ya subscribe, kisha itakuja alama kengele. Bonyeza alama kengele kusudi tuweze kwenda sawa mtwangu, na uweze kujipatia taarifa nyingi zaidi ambazo tunakuwa tunazichuja kwa umahiri na kwa umakini kutokea hapa Masheshe TV, the brand of East Africa. We make sure unapata kila ambacho wewe unastahili kukipata kutokea hapa Masheshe TV. Bwana, leo hii ni trend kuhusiana na tuzo za Afrika, yani za CAF zile ambazo huwa zinatolewa kila mwaka. Ni baada ya yale mashindano ya CAF kupita msimu ulioisha, kwa hivyo tuzo zitakwenda kutolewa kama kawaida. Yes, ni story kuhusiana na Djigui Diarra, goalkeeper wa Dar es Salaam Young Africans ambaye pia alitajwa kuingia kwenye kugombania tuzo ya magolikipa bora kwenye tuzo hizo za CAF, lakini isivyo bahati, yes, leo hii aliingia kwenye 10 bora, lakini kwenye 5 bora hajaweza kupenya kwa sababu ameinguliwa. Kwa hivyo ameaga mashindano mapema. Djigui Diarra hajatoboa 5 bora, ameaga shindano kutoka orodha ya makipa 10 mpaka 5. Nyota wa Yanga Diarra amechujwa, hajatoboa mbele ya Ronwen Williams, Andre Onana, Edu Mendy, Yassine Bounou pamoja na Mo Shanawi. Yes, je, ni uamuzi sahihi? Nafikiri kutokana na CV ya magolikipa hao ni ngumu sana kuweza kutoboa na kuweza kutamba mbele ya magolikipa hao ambao wanacheza kwenye ligi kubwa kubwa huko Ulaya. Bwana, comment ni nyingi. Anasema George Job anasema kuna kitu cha kujiandaa nacho kisaikolojia hapo, kama Williams na El Shenawy wamepenya, Djigui kabaki na kule kwenye timu Al Ahly na Mamelodi wamebaki, basi kifuatacho kinatabirika. Huyu anasema klabu bora vipi, mchujo nao ukoje? Tupo 5 bora. Anasema akajitahidi hadi 10 bora, sio mbaya. Yes, huyu kwenye comment anasema hao waliompita wamestahili kwa kweli, kipa wangu tutapambana mwaka huu, tuna nafasi bado. Anasema El Shenawy hapana, ilibidi awepo hapo Diarra. Anasema okay, anasema kwa ubora wa hao magolikipa unadhani angetoboa? Alipaswa kushindanishwa na magolikipa wanaodakia ligi za hapa ndani ya Afrika. Hapa nilijua tu. Anasema kwanza alimuingiza kwenye hicho kinyang'anyiro akamatwe. Anasema sio mbaya sana, 10 bora kaingia, wengine je, Kolo wa Heads. Anasema sasa unakuwaje kipa bora na timu haijabeba kombe? Anasema sawa, we profile za makipa waliobakia unadhani Diarra angepenya? Hata hapo tumpongeze tu. Anasema uto watatutukana hapa balaa. Anasema ukolo mbaya sana. Anasema ni sahihi kabisa kwa sababu wanaocheza Afrika hapo ni wawili kwenye watano. Aliyemuingiza hapo akamatwe apigwe viboko 200. Anasema hao wote ni moto. Huyu anasema umetuonea bana, sisi tumefika final ya shirikisho, huyo Bono si nusu finali tu, kombe la dunia na ka Europa chake ndio unafananisha na final ya shirikisho. Anasema kajitahidi hata kufika 10 bora. Anasema niliwaambia Yassine Bounou kina Diarra 10. Anasema sahihi sana, si kipa bora. Okay, bana, hizo ni comment tu, watu wakicomment kuhusiana na Diarra kuweza kuinguliwa kwenye zile kinyang'anyiro cha kupambania nafasi ya golikipa bora wa Afrika. Bwana, asante sana kwa kuwa na sisi. Hii ni Masheshe TV, the brand of East Africa. It is another beautiful time, beautiful day. Tunakutana hapa na endelea kutusupport kwa kubonyeza button ya subscribe ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tutapokuwa tunazipandisha hapa Masheshe TV, the brand of East Africa.